Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Ng'wilabuzu Ludigija, mkuu wa wilaya ya Ilala. Kama mnavyoona hapa tumepata janga la moto usiku wa leo majira kama ya saa 9. Lakini kubwa ninaloweza kusema, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango wanatoa pole kwa wafanyabiashara wote wa soko la Mchikichini waliounguliwa moto, na naomba niwaletee salamu zake, lakini wakati huo huo amenielekeza Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais kwamba pamoja na tukio hili la moto kutokea, tuwaombe sana wananchi wawe watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali itaunda timu ya uchunguzi kujua chanzo cha moto huu. Lakini kubwa ninaloweza pia kusema ni kwamba soko la Mchikichini kwa asilimia karibu 98 limeungua moto lote. Jeshi letu la zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi, lakini na viongozi mbalimbali na majeshi yote ya ulinzi na usalama wamekuwepo hapa mara tu baada ya kupata taarifa ya tukio hili la moto. Jeshi letu la zimamoto limejitahidi sana. Changamoto kubwa ambayo limekutana nayo ni namna ya kufika katikati, kwa sababu moto umeanzia katikati, lakini wameendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba angalau wanatengeneza utaratibu wa kuzuia moto huu usiingie kwenye makazi ya watu na kuleta maafa makubwa zaidi. Lakini kiukweli karibu mali zote ambazo zilikuwa ziko kwenye soko hili la Mchikichini zimeungua moto. Sasa nitoe wito kwa wafanyabiashara wote, hili limeshatokea. Katika kipindi hiki ambacho serikali tunajipanga kuunda timu ya uchunguzi ambayo kimsingi kuanzia kesho mapema sana, leo watakuwa wanajiandaa, itaanza kazi mara moja, na tutatoa angalau muda wa siku kama 14 taarifa hii iwe tayari, na sisi serikali tutawafahamisha chanzo na hatua ambayo serikali inaweza kuchukua baada ya kubaini chanzo cha moto. Lakini kubwa ninaloweza kusema sasa kwamba wananchi tuwe watulivu, kwa sababu tumeshuhudia hapa wakati moto unaendelea, baadhi ya watu wanataka kuingia katikati, na wakati huo huo moto ulikuwa ni mkali sana ambao ingeweza kutuletea tatizo lingine kwa maana ya maisha ya wananchi. Kwa hiyo eneo hili lote sasa hizi litakuwa chini ya ulinzi wa jeshi letu la polisi. Hatutaruhusu mwananchi kuingia kwenye eneo hili mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba moto umezima kabisa, na tutakuja tuweke utaratibu sasa wa namna ya wananchi kurudi huko, kama ni kuweka utaratibu wa kuyapanga vizuri hayo maeneo kwa ajili ya kuanza biashara. Lakini kwa wananchi ambao pengine watakuwa na bima na vitu vingine, tutaona namna ya serikali kuwasaidia ili waweze kupata stahiki zao. Kwa hicho ndicho naweza nikakitoa kwa sasa. Serikali yetu, mama yetu, rais wetu na makamu wa rais wanawapa pole sana wafanyabiashara kwa kupoteza mali zao. Tunajua wamekuwa wakipambana kama Watanzania wengine katika kuhakikisha kwamba wanajipatia uchumi, lakini na kuhakikisha kama Watanzania tunashirikiana kuujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini majanga ni majanga, na mpaka sasa hivi hatujajua chanzo cha moto huu, kwa sababu zipo taarifa kwamba moto umeanzia eneo lile ambalo mama ntilie wanafanya biashara, lakini pia zipo taarifa kwamba kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakijiunganishia umeme kinyemela bila kufata taratibu. Kwa hiyo baada ya uchunguzi, ambapo sasa kwa maana ya timu ambayo itafanya hiyo kazi kuanzia kesho, tutakuwa na timu ya uchunguzi kutoka Jeshi la Zimamoto, tutakuwa na timu kutoka TANESCO, tutakuwa na watu kutoka ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya afisa biashara, injinia. Kwenye ofisi yangu tutakuwa na watu pia katika composition ya kufanya uchunguzi huu, lakini na jeshi la polisi. Kwa niwaombe sana Kwa wakati huu ambapo tunatengeneza hii timu sasa ili ianze kazi mara moja ya uchunguzi na mwisho wa siku tutoe taarifa ya nini chanzo cha moto. Wananchi wote na wafanyabiashara wote waliokuwa wanafanya kwenye eneo hili wawe watulivu, hatutaruhusu mtu yeyote kuingia. Na kwa sasa jeshi la polisi linaendelea na utaratibu wa kuzungusha tape kwenye eneo lote hili ambalo limeathirika na moto. Asanteni sana.